Oh yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize. Harmonize unaweza kusema kwamba ni kama vile ameonyesha jeuli ya fedha, na sio kwa mwingine bali ni kwenda WCB moja kwa moja. Harmonize bwana amewaonyesha WCB kwamba jinsi gani yeye alivyo, yani ameonyesha kwamba yeye yuko vizuri kweli kweli. Kitu ambacho Harmonize hapa amekionyesha kinadhihirisha kabisa wazi dhahiri shahiri kwamba yuko vizuri. Na hii bwana ni kutokana na kwamba tunafahamu kwamba Sallam SK bwana alikuwaga na BMW na pia vile vile alikuwa na Range Rover. Huyu ni meneja wa Diamond Platnumz, Sallam SK. Sasa Harmonize tumemwona sasa hivi baada tu ya kuachana na Kajala ameonekana akiwa na roll na Range Rover mpya kabisa, ndonga moja hivi kubwa sana. Achana vile vi Range vidogo vidogo ambavyo alikuwa amenunulia Kajala, hii ni zile Range kubwa ambazo ndio anayo hapa Harmonize. Hiyo ni purchase mpya kabisa ambayo Harmonize ameifanya, yani amevuta ndinga mpya kabisa. Sasa hii ndinga ambayo ameivuta Harmonize aina ya Range Rover ndiyo hiyo ambayo imezua mjadala huko mitandaoni, na inavyoonekana kabisa ukiitazama hii ndinga the way ilivyo mwanzo mpaka mwisho, basi utagundua kabisa kwamba hii gari ni ya Sallam SK. Sasa Harmonize amenunua gari kutoka kwa Sallam SK. Hiyo ndo issue ambayo imekuwa ikitrend huko mitandaoni na watu wengi sana kiukweli wameposti kuhusiana na hilo swala. Kuna page hapa ameandika kwamba Harmonize anunua Range ya Sallam SK, alafu wakaweka hapa caption hapa chini kwamba Harmonize amenunua Range ya Salam, amkeni huku kuna matatizo yanajiri. Okay, huyu jamaa amepost hapa anasema kwamba amkeni huku kuna matatizo yanajiri. Jamani, nimewaibieni siri tu mkisema nimeisha. Jamani, kumbe Makonde na Kiparandezi wameuziana Range. Maana Salam simuoni nayo tena na nimemwona nayo bwana Makonde aisee, maisha haya mtoto anawafilisi watu wazima taratibu. Ameandika hivyo huyu jamaa ambaye ameposti hiyo issue huko mitandaoni. Lakini pia vile vile kuna jamaa mwingine hapa na yeye pia amekuja ameposti the same thing, amesema kwamba yes, leo hii Harmonize ameposti clip akiwa anatoka ndani mpaka akielekea kwenye parking, kisha akapanda kwenye Range, na hiyo Range ni tofauti na zile Range 1 and 2 za Kajala. Hii ni kama ile Range ya Zamaradi, ni ndefu zaidi ya Kajala 1 and 2. Range hii ya Harmonize ameuziwa na Sallam SK. Angalia kwenye page ya Salam utaona kabisa kuna gari hii. Hata hivyo pia vile vile katika picha hiyo yupo na Diamond Platnumz. Hiyo Range nyuma ndiyo Range ambayo Harmonize amepanda leo. Hizi zote ni dalili njema. Inawezekana tarehe 25 Sallam SK akatangazwa kuwa ni meneja mpya wa Harmonize. Harmonize alipofikia anahitaji meneja mkubwa kama Salam. Hivyo basi anatakiwa afanye jambo jema sana kumsogeza karibu mtu huyo pale Konde Gang. Hicho ndio kitu ambacho amekizungumza. Moja kati ya page huko mitandaoni imeandika hivyo kwamba ile Range Rover ambayo tulikuwa tunamuona nayo Sallam SK ndo hiyo hiyo ambayo Harmonize ameinunua, kitu ambacho kinaweza kikaonekana kabisa kama kinaonyesha kabisa kwamba kama wawili hawa bwana wameweza mpaka kukaa meza moja na kufanya business ya kuuziana magari na vitu vingine kama hivyo, basi obviously kuna uwezekano wawili hawa kweli kutakuwepo na ukaribu kati ya Sallam SK na Harmonize, kwa sababu hivi vitu vinaanza kuanza, doti zinaanza kuwa connected, kwa sababu ukiangalia ni kwamba Harmonize amenunua Range Rover ya Salam, umeona? Lakini pia vile vile katika show ya Harmonize Zanzibar wiki iliyopita Sallam SK alihudhuria na Harmonize akamkumbatia Salam na vitu vingine kama hivyo. Sasa na pia vile vile Harmonize amedai kwamba mnamo tarehe 25 katika show yake pale Dar es Salaam atamtambulisha meneja mpya, na pia vile vile kumekuwepo na fununu ambazo zilikuwa zinadai kwamba Sallam SK na Diamond Platnumz kama vile wamegombana, japokuwa tumeona Salam akiwa ameposti show ya Diamond. Sasa lakini it is what it is, hii itakuja kuwa surprise. Na lakini huko mitandaoni ni kwamba rumors zimesambaa kwamba kuna uwezekano kwamba Harmonize na Salam wakawa na ukaribu na labda anaweza akawa meneja mpya wa Harmonize ambaye atakuwa ni Sallam SK. Na hii ni issue ambayo watu kiukweli wameizungumza sana huko mitandaoni na vitu vingine kama hivyo. Sasa pia vile vile kuna watu, huyu jamaa mwenyewe aliweka hii post amesema kwamba kuna umuhimu wa Sallam SK kuwepo pale Konde Gang kwa sababu ni moja kati ya mameneja ambao wako very serious na kazi zao. Huyu jamaa business ya muziki anaifahamu vizuri, kwa hiyo Harmonize anatakiwa apate serious manager kama huyo Sallam SK. So watu wameanza kumfagilia Salam na kuona kwamba anaweza akawa ni manager bora kabisa kwa Harmonize Konde Boy. Lakini tukimzungumzia Salam, ni kweli kabisa bwana Salam ni moja kati ya mameneja bora kabisa hapa Tanzania. Yaani jamaa anajua anachokifanya na ana uwezo wa kumsababisha msanii akafanya vitu ambavyo vikaonekana almost worldwide. Sasa watu wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kuna mtu hapa anaitwa Mkaleme underscore amesema kwamba we jamaa ni mjinga kweli, yaani Salamu aende Konde Gang. J Cosmas anasema kwamba bwana wewe mwehu kweli huna cha maana unachotuhabarisha, unakurupuka dingi, fanya research before kuachia hizo taarifa zako zisizo na ukweli. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Asoni 6654 anasema kwamba yani anakela huyu, mbona kama vile sio sahihi. Kuna jamaa mwingine anasema kwamba huyo ndo jeshi bwana, ameshanunua, naona WCB hawakubali. Aki Aiza anasema kwamba bwana we jamaa una vituko kweli, bwana acha mambo hayo, range ziko nyingi na zinafanana. Kuna mtu hapa anaitwa Bodea double underscore anasema kwamba kiukweli mkikosa vitu vya kutuambia msiwe mnabambatiza vitu kama hivi. Kwa mtu amesema kwamba huwa mnaandikaga tu au sio? Okay. Na hapa watu wengi sana wamekuja juu kweli kweli baada ya kusikia kwamba Harmonize amenunua range ya Sallam SK. Okay, huyu hapa anaitwa Nicholas Msangila anasema kwamba kiukweli najua mti wenye matunda haukosi kupigwa mawe. Najua Harmonize anachafuliwa tu, lakini hadhi yake iko pale pale, siku heshima itarudi tena. Okay, kuna mtu mwingine hapa naye pia amekuja ameweka maoni yake, amesema kwamba bwana tumechoka na hizi ni kiki tu, hakuna lolote. Kuna mtu mwingine anasema huu ni muongo, huu ni uongo mkavu, hizi gari mbili tofauti, angalia hata rim. Okay, rim kiukweli zinafanana, lakini hatujajua kwamba inawezekana kwamba range zote zikawa zinakuja na model hiyo hiyo ya rim, hata zile Rolls Royce nazo pia rim zake huwaga zinafanana. So issue ya rim sidhani kama ndio sababu halisi ya kusema kwamba Harmonize amenunua range ile ile ya Salam. Inawezekana Salam akawa na range yake na Harmonize ameenda kununua range ambayo inafanana na Salam. Na by the way, range kama hii pia hata Mo Dewji naye pia anayo. So inategemea. Range zinafanana by the way. So hakuna sababu ya kudai kwamba kweli watu wakashikilia kwamba Harmonize amenunua range ya Salamu, ila itawezekana kuwa kwamba kweli Harmonize amenunua range ya Salamu iwapo Salamu hataonekana tena na hiyo range. Hiyo inaweza ikaja ku make sense. So it is what it is. Hivyo ndo mambo yalivyo. Je, lakini na wewe pia ukiwa kama mdau, kwa jinsi unavyoona, unaweza kuweka maoni yako hapo chini katika comment section. Unahisi kwamba Sallam SK bwana ameuza range yake na amemuuzia Harmonize? Unaweza kuweka maoni yako hapo chini. Lakini pia vile vile unazungumziaje kwamba unavyoona mambo yalivyo hivi, unahisi kwamba kweli kuna ukaribu kati ya Sallam SK na Harmonize Konde Boy baada ya kuwa mahasimu kwa muda mrefu? Unaweza kuweka maoni yako, na pia vile vile unaweza kuweka maoni yako kuhusiana na issue ya kwamba hizi fununu za kwamba Sallam SK atakuja kuwa meneja wa Harmonize ambaye atatambulishwa hiyo siku ya tarehe 25 katika show ya Harmonize Dar es Salaam Masaki ambayo inaitwa Harmonize. Weka maoni yako katika comment, pia tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.